Na sasa shida kama hii imetokea kama vile mwenzangu alivyotaja, kwa sababu mabadiliko ya maisha. Yeye akisema zamani kwa Makadara kuna magari matatu. Zamani ukisema natembea hapa paka Ngomeni for Jesus, si mbali, tutatembea. Twende paka msikiti wa Mazrui, ama twende kuna mechi zamani saa 10 pale Ngomeni tuangalie. Lakini sasa nikikwambia twende hapa paka governor's office, utaniambia si tuchukue tuktuk shilingi 50 bana. Kama wewe utalipa mimi nitakulipia. Kwa sababu sasa imekuwa tumbebana tukabembelezana mpaka tukaharibiana. Kwamba mimi nikitembea na mzazi wangu nikimwambia tusipande tuktuk, wacha tutembee hapa paka Mwembe Tayari, mwenzangu ataona mimi namtesa mzazi wangu, ataona mimi namfanyisha mazoezi. Ah, salala babako pia mgumu, hutaki kumtumilia angalau kitu utapata thawabu pia ukitumia kwa babako. Sasa imekuwa maisha si kunyimana ama kupelekana, sasa ni kubebana. Wewe ukiwa mgeni kwangu nikikuwekea mboga kijani bila mandi, bila biriani, bila sambusa, sitakuwa si mtu ambaye ninakukaribisha vizuri kuliko nikikuwekea mandi, biriani, nyama choma, sambusa, viazi, kababu, kwa sababu ile mila imebadilika. Sasa vile vitu tunavyokula zamani, kwa watu wame na maradhi ya njaa, TB, kwashiorkor, marasmus. Sasa ni maradhi ya shibe, presha, sukari, moyo, kwa sababu zimeletwa sana na mabadiliko ya maisha. Mwalimu wa mwalimu wangu almarhum Profesa Abdallah alitolea story akasema miaka 30, 1930s, ambao ni chini ya miaka 100 kutoka sasa, ilikuwa ni tabu kupata mwenyeji mwenye ugonjwa wa presha. Wanasema black population, sehemu za Kisii, Kisumu. Alisema ni tabu mwalimu wake apate mgonjwa Mkenya ana maradhi ya presha. Hiyo ni miaka 80 iliyopita. Sasa hii takwimu tulionazo sisi, zaidi ya miaka 30, kila watu wanne kuna mmoja na pressure, 24.5%. Hizi ni namba juu sana. Na sasa tunaona watu chini ya miaka 18 kwenye mwezi mmoja, mimi nimeona wagonjwa 6 wana pressure, kwa sababu maisha yetu yamebadilika. Sasa hii kukonda ni aibu. Hata anayeoa anaambiwa fanya bidii mke wako angalau afunguke funguke, ama utaonekana wamtesa. Na mke pia ambiwa hivyo hivyo, fanya bidii angalau akionekana mkonda ataambiwa wamtesa mume wako. Kwa hivyo kila mtu amsukuma mwenzake kula zaidi, kuketi zaidi, kutochoka zaidi. Ndio hali kama hizi sasa zinazidi.